Ile ni nini ndugu yangu?
Ah, Ruby bwana. Ruby ndo alivyoandika. Unajua Ruby kama ana ma stress eh?
Mm.
Ana mawazo. Na sio kiki. Sio kiki kama watu walivyozania, wanavyozani kila kitu wanaona kiki. Jamani, kwa Ruby sio kiki. Wala sio stress za mapenzi. Ruby hana stress za mapenzi.
Tatizo ni nini sasa?
Ah, ile inatokea msongo wa mawazo.
Asa ile sio nzuri, anatakiwa kamwone daktari mapema.
Msongo inaitwa depression.
Ile inaitwa depression.
Depression kwa mtoto mdogo kama yule, kukaa na vitu, unaambiwa usikae na vitu rohoni sana.
Depression ya. Mm. Inaitwa mgandamizo wa msongo wa
Wa
Wa mawazo.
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 Kwa ni vitu vingi plus maisha.
Ya, mimi nikajiuliza nikasema ni issue zake za music ama mtoto kulea mwenyewe.
Alafu Juma, kuna mtu mwingine hapana, yani ni matatizo, vitu vya kawaida, yani
Mtoto kulea wenyewe, mbona wengine tunalea? Ni vitu vya kawaida.
Inategemea.
ni tatizo la kimaisha ambalo limemkumba, mawazo ya kimaisha. Anaona kila anachokifanya kifanye nini, akiendi mbele.
Babu Idi, kuna vitu
Akiendi.
Mm.
haviendi. Ndio maana tunaambiwa hivi jamani, tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele.
Mm.
Unajua kuna vitu ambavyo sio kila siku wewe utakuwa unapata.
Mm.
Ndio
Sio kila siku wewe utakuwa uko juu. Sio kila siku wewe utakuwa wewe ni yule yule ambao wa mwaka jana.
wa mwaka jana.
Umenielewa vizuri eh? Kuna vitu ambavyo vinatakiwa vibadilike kwenye maisha yako, na Mwenyezi Mungu anampangia kila mmoja riziki yake.
Mm.
Na tunaambiwa siku zote tusiweke vitu sana kichwani au moyoni. Unatakiwa sometimes yani ujue kwamba haya ndio maisha yangu. Babu Idi, maisha yako ya buku, haya ndio maisha ambayo ya kwako.
Mm. Ndo maisha ya kwangu eh.
Ndio Mungu akupatia
Mwenyezi Mungu ndivyo alivyokupangia.
Mm.
Kabisa.
Usitake maisha ya hai kwamba we maisha yako yamejaliwa hapa hapa ulipo.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Hizi mambo za kuweka vitu rohoni, yani unaambiwa yani jiachie, achie moyo wako, ufungue.
Mm.
Kama unahisi kwamba kuna mtu unaweza kwenda kuzungumza naye la kwako, nenda kamwambie ili uone atakushauri nini, lakini kuliko kukaa nao rohoni
Mm. Sasa ubaya wa tatizo hili ni kwamba kila mtu ambaye anakuona ni unakosa mtu wa kuzungumza naye, unakosa mtu wa
kwamba anakuonaje.
Kwa nini yani?
kumwambia. Yaani kwa maana kwamba kila mtu unaona anapuuzia matatizo yako. Umeshanifahamu vizuri?
Kwenye kwa watu kutaka kusema kujua.
Ehe.
Anapuuzia.
Yaani depression ilivyo ni kwamba unaona kabisa napitia mazito, lakini hakuna aliyekuwa tayari kunisikiliza.
Kunisikiliza.
Umeshanifahamu vizuri? Kwa hiyo muda wote unakuwa wewe uko peke yako, uko mwenyewe.
We Babu Idi unavyomuona Ruby ana msongo wa mawazo wa kitu gani?
Ana msongo wa mawazo wa kimaisha Ruby.
Maisha kama maisha
Muziki na maisha amemwangusha.
yamemwangusha.
Mm. Pengine ya kutegemea, alafu kinachomuumiza kingine ni ile unaambia, bwana Ruby unaimba ila si unakwama wapi?
Sio
Unajua gazeti.
Lakini sasa wengi wanasema ndio hivyo, mtu mpaka kufikia vile sasa hivi anatakiwa tumfariji, sio tena kutoa mapungufu yake.
Mm. Kafikia yani inabidi tumfariji. Kwa hiyo sasa Ruby
Maana kwa mapungufu Ruby kwa CV ambao watu wengi wanamlalamikia.
umeona sasa hivyo, kwa hiyo anaona kila mtu, hakuna mtu pengine labda hayo mapungufu wewe Juma umeyasikiza kwa mtu. Lakini watu wengi wanasema lakini wewe hujapata nafasi ya kukutana na Ruby kama Ruby akuelezee.
Watu wengi wanasema Ruby mwenyewe anielezee.
Kwa hiyo sasa anaona ana tayari akikutana na mtu, Ruby msumbufu bwana, mkorofi bwana. Kwa hiyo na kila mtu anachukulia hivyo hivyo, ndio inamfikia hatua anakata tamaa kwenye maisha.
Lakini kuhusu sheria, kwa kile alichokiandika kuhusu sheria zetu za nchi.
Kuhusu ile sheria, jaribio la kutaka kutangaza kutaka kujiua ni miaka 2 hiyo.
Miaka 2 jela.